Kama ni hivi basi naomba turudi.
Jamani Kimoka, pokea simu. Pokea simu Kimoka. Kimoka, Kimoka, pokea simu. Pokea simu. Halo. Kimoka. Kimoka, nisikilize, nisikilize. Niko porini huku.
Unasema nini?
Nimekuja kutafuta Kimoka. Nahisi nimeingia kwenye himaya ambayo sio kabisa.
Inawezekana upo katika himaya ya nyoka. Sawa, mimi napafahamu ulipo. Nakuja, nakufuata.
Abe dada be.
Yaani tunatakiwa tumchotee bibi maji. Si unajua yeye ni mzee, afu si shule zikianza kufunguliwa hapa. Yaani atakosa maji sasa.
Atakuchota maji.
Twende hivi tukirudi tena tukirudia tena kama mara tatu hivi au mara nne kidogo yatakuwa yanamtosha ili aweze kutumia.
Tunaenda kumpelekea maji.
Kwa hivyo siku tukipata nafasi pia tunakuja kumchotea.
Kijana, kwa mwendo ninaye kuona nadhani si hapa. Nyumba ya pili au ya tatu, ni safari ndefu sana. Unaweza ukaniambia unaenda wapi?
Ni kweli kabisa. Nataka kutoka ndani ya hichi kijiji. Nataka niende kijiji cha jirani.
Si rahisi hivyo unavyofikiria. Ni hatari kwenye maisha yako. Mimi ninafahamu unakoelekea we wapi. Huko unakoelekea sumu za nyoka sasa hivi ziko kali sana wakati wa kiangazi huu. Tumeshasema. Lakini unaelekea huko ni kugumu. Sijui unanisikia. Nisubiri kwanza hapo. Sawa.
Sawa.
Sasa nisikilize vizuri. Talbishu si ubao kwenye ziki na kuwa mafao. Na nyinyi vijana wa sasa huwa hamusikigi maneno ya wazee. Walishasema wahenga, ukahapo udomase, ugenini usilale, gazabu nyingi kula sala. Hicho unachokitumia unatumia gazabu, utakula sala.
Mmefanya nini?
Malkia wangu, tumejaribu kumtafuta kila sehemu ya himaya yetu lakini hatujampata Malkia.
Una maana gani hujampata? He? Yule ni mgeni hapa kwenye hii himaya. Isitoshe ametokea mjini, hajui chochote kuhusu, yani hajui chochote kuhusu hii himaya. Anapoteaje mtu nyumbani kwenu na yeye ni mgeni?
Lakini Malkia, nimemtafuta kila sehemu ya himaya hatujamuona.
Namuhitaji. Namuhitaji kabla hajafika jioni. Yule mtu ni muhimu sana. Kati ya watu ambao walikuwa nawatafuta ni yeye mmoja wapo. Namuhitaji sasa hivi.
Malkia, kwani unafahamiana naye?
Fanya kazi yako.
Sawa Malkia.
Nisikia ndugu yangu Steve. Janga linaloendelea sasa hivi si unalifahamu?
Naelewa.
Yaani ujue ishakuwa changamoto sasa hivi. Nyoka ujue washaingia kwenye hii himaya.
Ashafu nasikia kuna vijana watatu tayari kimesha wakuta.
Wamegongwa na nyoka. Watatu ni jana. Na inasemekana kuna kijana ndo kakatisha kwenye hiyo himaya ya nyoka.
Sasa si wangemcheki mzee Msati.
Mzee Msati dawa hana, inasemekana hana.
Naye hana kijiji chote fyu, nakwambia tena.
Alafu ubaya unasemekana kuna kijana ndo kapita katika hiyo tawala yao, wewe kawafurumusha huko.
Ina maana ndo kavileta.
Ndugu yangu hapa tusipokuwa makini tukachukua hatua mapema, tunapotea.
Tunaumia vibaya mno. Hey, hale.
Sasa cha kufanya haya yanatosha, twende nani.
Haya natosha wewe ngafwa.
Sasa sina budi, kama ni mtu mzima mwenye busara na huruma, umri wako mdogo sana, napaswa nikusaidie. Nimebakiwa na dawa hii moja, niwanyima watu wote dawa hii, niliwanyima watu wote kwa sababu si muda wa kukaa pasipokuwa na dawa, lakini sina budi nikusaidie ukokwenda, kuna hatari. Shika kinga hii, itakusaidia unakokwenda. Kuwa makini, sawa?
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana.
Safari njema.
Huyu mzee atakuwa anamaanisha nini? Mbona ananichanganya kichwa? Na amejuaje kama mimi naenda katika kijiji cha pili? Na yeye ni nani? Na hii dawa, kwa nini kanipa dawa hii ambayo imebaki peke yake? Ana mapenzi gani na mimi? Lakini acha, ngoja tu niendelee na safari. Bibi atanisamehe kwa kweli kama asiponiona kijijini. Mimi ngoja nikaangalia usalama kwanza wa mke wangu, alafu tutajua na baadaye.
Nakuja.
Sasa hapo na nyinyi mnakuja nayo sasa hivi.
Yasri. Mbona unakimbia? Kuna tatizo gani tena?
Ndio kuna tatizo. Kuna mwanadamu katika hii himaya yetu. Na ndio tupo tunamkimbiza sasa hivi na hatujampata mpaka sasa hivi.
Mwanadamu? Mwanadamu yupi tena? Mimi najuaga mwanzo katika mila yetu ndo kulikuwa na mwanadamu.
Hapana. Kuna mwingine kaingia na ndio tupo tunamtafuta sasa hivi hapa, hatujampata kabisa mpaka sasa hivi.
Alafu mbona mimi sijui?
Sidhani kama ungeweza kujua, lakini hilo sio muhimu kwa sasa. Lakini ningeomba unisaidie kumtafuta.
Basi sawa, tunaweza tukaenda.
Nikukute wanaleta matatizo kwenye kijiji.